Jina la Bwana litukuzwe. Leo ikiwa ni siku ya 39. Mi najua watu wengine wamekujua hata kwa ndoto. Mungu akiwakanya, Mungu akiwaonya, Mungu akiwafundisha, lakini anasema pengine ni mambo yangu. Kuna mtu alikujia kwa ndoto akaambiwa usilale na huyu mke, manake ni mke wa mtu. Sababu unajua Ibrahimu alipotoka ile nchi ya kwao, alipofika ile nchi ambayo alikuwa anaenda, aliangalia mke wake vile ni mzuri, na akamwambia wewe useme wewe ni dada yangu. Abimeleki naye alikuwa ni kiongozi wa nchi ile, akasema kama ni dada yake nimepata mke. Usiku Mungu akamkujia kwa ndoto, akamwambia huyu ni mke wa mtu, tafadhali, huyu ni mke wa mtu. Hivyo ndio Mungu alikuja na Abimeleki akaamini ile ndoto ya kwamba huyu ni mke wa mtu na hakumfanya kitu. Hivyo ndio mke wa Ibrahimu alipona, na ilikuwa ni ndoto. Na wewe Mungu akikuonya kwa mambo fulani, unarudi unaenda mbele, manake umwamini Mungu. Mungu huongea hata kwa ndoto, Mungu huongea hata kwa sauti, Mungu huongea hata saa ingine kwa vitendo fulani. Wacha tusome maandiko tuone vile Mungu alimzuia Abimeleki asiingie kwa dhambi. Tukisoma Mwanzo 20, tuanze mstari wa 3. Maandiko yameandikwa hivi: lakini Mungu akimjia Abimeleki katika ndoto ya usiku akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa, maana ni mkewe mtu. Tukiruka 6, Mungu akamwambia katika ndoto, nami nimejua ya kwamba kuwa ukamilifu wa moyo wako umefanya hivi, ndipo nami nakuzuia usinitendee dhambi. Kwa hivyo Mungu anatuongelesha kwa ndoto, kwa sauti, kwa mambo fulani, akitaka kutuzuia tusiingie kwa dhambi. Mungu wetu ako na njia nyingi za kutuzuia tusiingie kwa dhambi. Kwa hivyo vile sasa tunamalizia maombi na tukikataa counter attacks zote katika jina la Yesu Kristo, Mungu akaweze kuzungumza nasi, Mungu azungumze nasi kwa ufunuo wake, ili tujue ya kwamba wakati anatuzuia tusiingie kwa jambo fulani. Unajua hatari nyingi zile Wakristo wameingia, si kwamba Mungu haongei, hata saa ingine Mungu anatumana. Usipuuze mambo hayo. Kwa miaka ile Mungu amenijalia nayo kabisa, hii miaka 59, yaani ni jambo ambalo limenisaidia ni kutii. Na mambo ya kutii angalia pia kwa Isaya 1. Yaani kutii ni bora hata kuliko dhabihu. Manake hapo ndio Mungu anazungumzia ukitaka. Kwa hivyo kama unataka kubarikiwa, ni wewe utachagua kutii. Uko na uwezo wa kuchagua kutii. Kuna mtu mwingine hata ameomba, amefika kilele cha maombi, Mungu amemzungumzia na anaenda kinyume cha yale mambo Mungu amemzungumzia. Tunaona Abimeleki alijiokoa. Na tukiendelea kusoma hicho kitabu cha Mwanzo, unakuta hiyo ndio njia Ibrahimu alibarikiwa nayo, kwa sababu yule mke alikuwa ni mke wa mtumishi. Kwa hivyo hangemrudisha hivi hivi kawaida, alimrudisha na baraka nyingi sana ambazo zilisababisha Ibrahimu akaanzana na utajiri wake alipoingia katika hiyo nchi mpya. Kuna mambo mengi ungekuwa umefikia, hata leo ungekuwa umefikia utajiri, Lakini kama wewe si mwaminifu kwa yale Mungu anakupa, manake ni wewe na Mungu wako. Unakumbuka ile siku ya 30 tulikuwa tunazungumza vile mtu anaweza kuwa amemkosea Mungu na iwe ni siri yake. Tunaona huyu mtumishi Daudi alikuwa amemkosea Mungu, akachukua askari akamuua. Hiyo ilikuwa ni siri yake. Lakini tunakumbuka vyema vile tuliendelea kusoma na vile aliendelea kutubu wakati ya mtoto amekufa. Na ni kwamba hata maisha ya watu wengine wangekuwa mbali, huduma za watu wengine zingekuwa mbali, mabadiliko ya jamii zingine yangekuwa mbali, lakini unakuta jambo lililotendeka hawakusikia Mungu. Siku ya leo mwambie Mungu, nisaidie nikusikie, ukiniagiza nikusikie. Ukiniagiza Mungu nikusikie wewe, manake wewe ndo rafiki yangu, wewe ndio msaada wangu. Kwani maana ya kujinyima ni nini? Maana ya kujinyima ni mwili wako ukaweza kupunguka. Ile wimbo mnaimba nami nipungue ili nawe uongezeke. Yaani kimwili kikapunguke, kimwili kikafinywe ili ukaweze kufikia mapenzi ya Mungu. Unaona huyu mtumishi Abimelech alipojua ati huyu mke ni wa mtu mwingine, hakungojea. Asubuhi mapema akasema, kwa nini Ibrahimu umenidanganya? Kumbe mke ni wako. Naye akaeleza ile siri yake. Niliona mtaniua kwa sababu mke ni mrembo sana. Kwa hivyo mambo mengine ambayo umeyafikia mpaka yanakuingiza uoga, hata mtu mwingine hawezi kuvaa nguo yake nzuri kwa sababu anaona yani, hii klasi ni klasi ya juu, nitaulizwa nilitoa wapi, inakaa hapo kwa sanduku. Kila uoga utaondoka wakati umekuwa mwaminifu kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakuwezea kujua ya haki zako na kujua kwamba haistahili uogope. Abimelech angeogopa, angekosana na Mungu. Kwa hivyo wewe wakati unaogopa kutoka leo, ujue ya kwamba unakosana na Mungu. Hivi kesho hii kazi inamalizika. Hata kama tutakuwa na program kama hii ni hapo mbele, lakini hivi kama sasa, hata pengine wewe uliingia jana, hiyo story imemalizika. Kwa hivyo Bwana atubariki sana na tuwe kwa uaminifu kwa yale mambo Mungu anatupa na tukayafuatie na tukayatende ili asiweze akatugeuzia kisogo. Kwa kitabu cha Isaia aligeuzia watu kisogo, akasema hata mkiinua mkono yenu imejaa damu, hata mkikanyaga miguu yenu imejaa damu. Hivi akageuza akawawekea shingo tu, akawawekea huku nyuma, maana akasema uovu wenu umezidi. Na hivi jina la Bwana litukuzwe katika hii siku ya 39. Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu vile ametia nguvu na vile ametulinda, vile ametupigania, vile tumeomba, na najua wengine wako wanaomba vizuri, lakini hivyo hivyo Bwana amekukumbuka.